Gani huyu? Jana nimekagua mahindi mazuri, leo hivyo wanifanyia nini? Nini kimetokea shambani kwangu? Huu ni upuuzi. Yaani jana tu nimekuja nimekagua mahindi yangu ya kusafi, leo nini wamenifanyia hichi? Yaani watu wa kijiji hiki bana wana hila sana, sijui nimewafanyia nini sijui. Nini hapo sasa mahindi yangu mazuri kabisa cheko wamenifanyia hata kitu kimoja hamna. Shamba la bure wamenipigia tu andabu niwekee kitu gani kwa shamba la? Hata kitu kimoja hamna, huu si upumbavu. Cheki sasa udongo tupo aniachie. Kuna nini sasa hapa mimi nimewafanyia kwenye hicho kijiji?
Mahela, vipi?
Huu si ujinga, jana tu nimekagua mahindi, shamba langu lilikuwa na mahindi mazuri, leo nafika hamna kitu chochote. Ardhi ya bure kabisa, hamna chochote. Sijui nimewafanya nini mimi kwenye hicho kijiji. Mbona wananionea hivi, nimewafanya nini mimi?
Mahela, hiyo hali imetokea lini tena?
Shamba nilikagua tu jana hapo, lakini leo nakuja tena shambani hakuna chochote hapo ninachokiona. Ni ardhi ya bure kama unavyoona mwenyewe, hamna chochote. Jana tu mahindi yote yamestawi vizuri, lakini leo hamna chochote, udongo.
Ni kweli. Mahela, hebu utazame udongo. Hiyo sio kawaida. Una uhakika hapa jana hajaja mtu hapo?
Hakuna, hilo shamba ni langu. Anaweza kaja nani zaidi yangu? Shamba ni langu, kuna mtu mwingine anaweza kuja.
Hey, hey! Uku! Mahela, Mahela mwanangu, hujui kulima. Mbona wenzako mahindi hayajakauka? Yakauka mahindi yako wewe tu.
Mama, unamaanisha nini?
Haya, pole yako, mimi naenda zangu.
Sasa Halima, naomba tu ukaendelee na majukumu yako, mimi nitajua cha kufanya.
Ah, basi sawa.
Sawa. Nashukuru kwa kunipa faraja.
Basi sawa, pole.
Sawa. Sawa, endelee tu.
Haya. Haya, pole sana. Ah.
Sasa hizo changamoto. Odi. Odi. Odi.
Karibu. Kijana, karibu. Karibu sana. Karibu ukae. Najua wewe kijana unaitwa Mahela. Taarifa zako ninazo tangu tu pindi ulipopanga kuja hapa.
Ila mganga, umewezaje kujua matatizo yangu na vile sijakwambia?
Kijana, kipindi uko mita 800 kutoka eneo langu. Kijana, tangu unatoka upo mita 800 unakuja katika eneo langu, tayari na taarifa zako na kila kinachokuzunguka kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hupaswi kuniuliza swali kama hilo.
Sawa mganga, naamini unajua matatizo yangu.
Unataka kumjua, si ndio?
Ndio mganga, natamani kumjua ndio.
Ukishamjua utamfanyaje?
Nisikilizeni vijana wangu. Hiki ni kikao cha dharura nimewaita. Na nielewa vijana? Hata hivi wenzenu hapa hawapo. Kwa hiyo wewe kicheko utapelekea taarifa wenzako. Kwa hiyo utawaambia hayo maelezo nitakayo hapa hapa, sawa? Kuna yule kijana kama mnamkumbuka anamuita Mahela. Mnamkumbuka? Yupo tayari kwa mganga.
Mimi napo cha msingi ni kumjua kwanza, alafu nitajua cha kufanya.
Ninavyokuuliza nina maana.
Mganga, mimi nitamsamehe tu.
Kijana, haina haja. Labda nikufafanulie jambo moja leo ambao ulikuwa ulijui.
Jambo gani mganga?
Kijana, hii sio vita ya mashamba tu, bali hii ni vita ya nafsi pia. Kipindi kabla baba yako hajafariki au hajafa, alikuwa na kitu kikubwa sana ndani ya kijiji hiki, na yeye ndo alikuwa mlinzi. Kwa hiyo hiyo nuru ipo ndani yako sasa, na ndio maana hao watu wabaya hawachoki kukuandama, wanakitaka hicho kitu. Kwa hiyo sasa kuwa makini nacho, wewe umebarikiwa na una neema. Kwa hiyo kijana, hiyo nuru inafanya kazi, na hiyo nuru ni nguvu moja kubwa sana.
Hivi baba yangu alijua hayo? Na mbona kuniambia chochote?
Ae, ae. Mungu kaziwia kuloga uchawi, cheketu cheketu. Mungu kaziwia kuloga uchawi, we cheketu cheketu. Mungu kaziwia kuloga uchawi, we cheketu cheketu.
Kijana, mwanzo baba yako alikuwa anakulinda, lakini kwa sasa hao watu wabaya wanaokufuatilia hawana hofu tena, kwa sababu baba yako hayupo. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio mganga.
Na hayo mashamba ni mwanzo tu, lakini shida yao kubwa ni wewe, kwa sababu una nuru ndani yako. Wakiipata tu hiyo nuru, basi kazi imekwisha.
Kwa mganga. Hata hivi atapewa dawa. Ile dawa akinywa tutapata shida sana kupambana naye kama tutachelewa. Sasa na wewe nitakukabidhi dawa ukaweke kwenye mlango wa Mahela kabla hajarudi kwa mganga. Tunaelewana?
Ndio. Basi kazi imekwisha. Sasa subiri nikupe kitu ili kikusaidie kidogo, kiweze kukuescort siku hizi mbili. Unanielewa?
Ndio mganga.
Ae, ae.
Ngoja kata, subiri.
Kijana, usiku wa leo unatakiwa ujiandae, maana utakutana na giza ambalo hujawahi kukutana nalo kwenye maisha yako. Sijui unanielewa?
Ndio mganga.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mganga.
Na unatakiwa uwe jasiri, sio kila unachokiona ni cha kukiamini, kwa sababu hao watu wabaya wanaokufuatilia wapo kwenye utawala huo wa giza ambao ndio naokuambia hapa. Sawa?
Sawa mganga.
Hebu nikupe hiyo nani hapa. Sasa ngoja nikuchanganyie hizi nani.
Mungu kaziwia uchawi kuloga, cheketu cheketu. Mungu kaziwia uchawi jamani, cheketu cheketu.
Kijana,
Ndio mganga.
kunywa hii. Alafu utaenda kujionea. Kunywa hii kijana.
Mungu kaziwia kuloga uchawi, cheketu cheketu. Mungu kaziwia kuloga uchawi, cheketu cheketu.
Maliza mpaka iishe. Mpaka iishe. Bado hujamaliza. Malizia iliyobaki. Sawa. Kijana, kuwa na moyo wa ujasiri. Babako amekuamini na ndio maana hii nuru amekuachia wewe.
Nitapambana mzee, siwezi kukubali kushindwa na watu wenye mioyo ya giza.
Sawa. Usiogope chochote,
Sawa mganga.
kwa kuwa una nuru ndani yako. Hiyo nuru ni kubwa sana. Kwa hiyo mpaka hapa unaweza ukaenda.
Mungu kaziwia kuloga uchawi, cheketu cheketu. Mungu kaziwia kuloga uchawi, cheketu cheketu. Nimelala usiku uchawi, cheketu cheketu. Ae, ae.
Tunaelewana?
Ndio.
Na kama utafanya hivi, ukiwahi kuweka pale ile dawa aliyopewa na mganga kule, haitofanya kitu chochote. Na wewe Limo ulichelewa, mtoto ulikuwa wapi? Taarifa ulikuwa huna?
Nilikuwa nayo mkuu, naomba unisamehe.
Sasa Mgindo, majukumu yote nilikugawa wewe. Fanya umpatie huyu haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu, nitampa.
Umeelewa?
Sawa mkuu.
Sasa fanyeni kazi kwa wakati. Mpaka inapofika usiku nataka nipate majibu kwa nyinyi wote, sawa?
Sawa mkuu.
Haya, tawanyikeni.